Once upon a time, yani zama za kale, yani pauko pakawa. Leo nimeamua niwapigie story moja tamu sana, story moja amazing. Kitambo kuku na mwewe walikuwa marafiki sana. Mwewe walikuwa na kuku marafiki sana. Sasa mwewe na kuku walikuwa wanatembeleana hapa na pale, wanajuliana hali, wanafanya vitu pamoja. Mwewe alikuwa anatembea chini kama kawaida, kuku pia alikuwa anapaa angani. Unaona, yani walikuwa marafiki. Siku moja kuku kawa vifaranga vya kwake vimekuwa na kucha refu, na akatamani sana awatoe hizo kucha awapunguze, yani unaelewa. So akaenda akaomba mwewe kuku, akaomba mwewe wembe ili aende kukatia kucha vifaranga vyake. Mwewe akampea wembe kuku na akamwambia kitu moja, ukimaliza unirudishie wembe wa kwangu. Wakakubaliana. Kuku akachukua wembe akaenda akakatakata vifaranga vyake akawachonga vizuri na wakakuwa vizuri, wakakuwa smart. Halafu akawekelea wembe mahali, naelewa? Akawekelea wembe mahali. Sasa wakati anakumbuka kurudisha wembe, kwenda kuangalia wembe haoni wembe. Akatafuta wembe haoni. Mwewe akamtembelea, akamuuliza, na wembe wangu uko wapi kuku? Kuku akamwambia, nipe tu, nakutafutia, nimeweka mahali sikumbuki, lakini nakutafutia nikurudishie. Mwewe akarudi kwake. Mwewe akarudi tena kwa mara ya pili kutafuta wembe wa kwa maana kucha zake sasa zishakuwa refu. Si mnaonanga mwewe anakuanga na kucha refu. Sasa mwewe akamwambia, we nipe wembe wangu, hata mimi nataka kukupunguza kucha. Kuku akamwambia, haki nipe muda nikutafutie. Mahali niliweka ndio sioni, lakini nipe tu muda nikutafutie. Kuku akatafuta akatafuta haoni. Mwewe akarudi kwa mara ya tatu. Akaambia kuku, sasa hii imezidi, mimi nataka wembe wangu. Na kama unipei wembe wangu, utalipia wembe. Na kulipia wembe ni gani? Nitakuwa nachukua kifaranga cha kwako kimoja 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 mpaka ile siku utarudisha wembe wangu. Kuku akamwambia, haki nipe tu muda tu kidogo tu, nipe muda kidogo tu. Mwewe akamwambia, mimi nikirudi next time naenda na kifaranga kyako kimoja. Kuku akamwambia, haki nipe time. Mwewe usinipe story, mimi nimekwambia wewe nitafutie wembe, next time nikirudi nipate wembe yangu bure tu na kujia kifaranga chako kimoja. Mwewe akaenda. Sasa unajua mwewe angekuwa yeye alikuwa anakaa pale juu ya miti na kuku alikuwa anakaa huku chini, lakini kuku bado ange fly, angepaa angani, unaelewa? Mwewe bado angetembea wapi? Hapa chini. Sasa mwewe akaenda, wiki moja ikaisha, wiki ya pili, ya tatu, mwewe akaamua kutembea. Kuku akametafuta wembe, ametafuta wembe, amekosa. Vifaranga viko hapo nje vinacheza cheza. Mwewe alikuja kama amebeba kifaranga kimoja, kwa kakimbia. Vifaranga vingine vikaanza kupiga nduru, kuku akakimbia. Ndio unasikianga kuku inalianga kwa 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 kwa. Akipiga nduru, mwewe amefanya nini? Amechukua kifaranga cha kwake. Ndio maana hadi wa leo mwewe na kuku ni maadui. Na ndio maana hadi wa leo unaonanga kuku anachakura chakura. Anatafutanga nini? Anatafuta wembe wa mwewe mpaka wa leo, na hajawahi pata. Ndio maana unaona kuku anachakura chakura chini akitafuta nini? Mwewe. Na kutoka hiyo siku kuku na mwewe wakawa maadui. Na ikawa kuku hawezi paa angani tena. Mwewe ikawa kazi yake ni kuiba vifaranga vya nini? Vya kuku. And that's my story, Mwewe na Kuku. Until next time, tawapigia story nyingine.
Lakini kwa sasa mwewe na kuku ni maadui. Kuku anaendelea kuchakura chakura akitafuta wembe, na mwewe bado amezoea tabia ya kuchukua vifaranga vya kuku ili kuvila. Kaboom, it's your boy Mosese the Storyteller.